Jamani, kuna watu wana usingizi hata hapa kanisani. Hey. Hey. Ukishindanisha na maiti unachukua kikombe, maiti yenyewe inabakia haina kikombe kwa namna unavyolala. Na kumwamsha mtu anayelala usingizi ni tabu. Ilikuwa rahisi sana. Yesu alimwambia Petro mara moja, alimwambia Lazaro mara moja tu, maiti, Lazaro njoo huku nje, akatoka. Lakini kumuondoa mtu kwenye usingizi, Yesu aliwaita wanafunzi wake watatu, Petro mara tatu, Petro akarudi akaenda kusali, ilikuwa rahisi kwa Yesu kumfufua maiti ya Lazaro na akafufuka kuliko kumuita mtu ambaye analala usingizi. Unakutana na mtu hapa kanisani, mbona unasinzia kila saa? Jana sikulala vizuri. Jana sikulala vizuri. Kuna ngoma hazijawahi kulala vizuri miaka 20. Wewe unamkesha tu wa jana. Na kuna wengine wanamkesha wa mwaka mpya. Yaani kile kitendo cha kulala hapa kanisani mpaka sasa. Ukimuuliza nini? Nilikeshaga kanisani. Unajua jinsi tulikuwa tunamkesha kanisani. Muda ambao tunautumia kwenye usingizi na muda ambao ni wa kuzalisha ni vitu viwili tofauti. Na ninakuomba sana, mwaka huu ni mwaka wenye siku 60, 366, hauna ongezeko. Angalia, kuna watu ambao hata kama wakilala kuna viwanda vinafanya kazi. Ndio hao akina Bakhresa, ndio hao sio akina nani. Watu vinafanya non-stop 24 hours. Sasa wewe, Biblia inasema usingizi wa kibarua ni mtamu. Yaani utakapojua una roho ya kibarua, angalia namna mnavyolala. Ndio utajijua wewe ni productive au kibarua. Maana Biblia inasema usingizi wa kibarua ni mtamu. Na una andiko la kusimamia, Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Kwa maombi yangu, punguza muda wa kulala. Tumeanzisha na ibada za morning glory hapa. Tofauti ni kubwa mno. Kama saa 11 tumeshafika kanisani, tumepiga magoti hapa tunaomba. Na wewe saa 11 ndio kwanza kibwengo cha mwisho kinakukimbiza sasa. Au ndio unamaliza kula nyama za maiti. Kwenye usingizi. Tofauti na wale watu wanaokuja hapa saa 11 asubuhi ni kubwa mno. Ni kubwa sana. Kwa nini? Brain yako inaanza kufanya kazi mapema kabla jua halijapambazuka. Kuna watu wanaamka saa 3, wanaamka saa 4. Hivi kweli kabisa kama Mungu amesema nitafuteni nanyi, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tena nitafuteni kama mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Lakini Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tumeweka ibada za masifu ya asubuhi, tunalipa umeme bure, tumeweka kila kitu na facility zote hapa. Na maneno yanayofundishwa hapa ni maneno ambayo yanafungua akili za watu. Lakini kimsingi wewe ndio kabisa unajikuna sasa. Kuru, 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 kuru. Saa 11. Huwezi kulingana na watu wanaokuja hapa. Ni maombi yangu Mungu akusaidie mwaka huu, hamua kuamka mapema.